Karibu tena, mimi ni Samson Charles na sasa tunajiunga katika mjadala, lakini kujuza vile vile kuna bonge moja la habari, unaweza ukaingia katika kurasa yetu ya Facebook unaitwa eatv.tv. Taarifa hiyo ikihusu kushikiliwa kwenye kituo cha polisi kwa mwenyekiti wa chama cha Chaumma anaitwa Mzee Hashim Rungwe ambaye anashikiliwa katika kituo cha polisi. Hiyo habari ni kubwa sana, ipo katika ukurasa wetu wa Facebook unaitwa eatv.tv. Na sasa nikualike katika mjadala wetu hii leo bwana, tutakuwa tukiendeleza siku ya Alhamisi ni kwa hili tutaendeleza mjadala wa fursa ambazo zinapatikana katika swala la ufugaji wa nyuki. Tumekuwa tukiona vijana wakihaswa hapa na pale katika masuala ya kusaka maisha. Sasa tunaangalia fursa mbalimbali, wapi kuna fursa, wapi mtu ambapo unaweza ukatoka kimasomaso. Nilijiunga na ndugu yangu huyu mtaalamu wa ufugaji nyuki Philemon Kiemi ambaye moja kwa moja alitujuza. Karibu sana Kiemi, ulitujuza mengi sana.
Asante. Asante sana.
Nakumbuka uliambia vijana kwamba wanaweza wakatenga eneo wakaanza hata na mtaji wa 300,000 au sio, ile siku ya Alhamis wakaweka mzinga na mzinga mmoja ukaanza mpaka kuanzia wakapata faida kuanzia 450,000 kwenda juu, si ndio bwana?
Yeah. Ndio.
Sasa tuanzie pale ambapo tumeishia kwa sababu tuliwaahidi watu nini kinaendelea baada ya hapo, na tunazungumza na wale beginners, wale ambao ni wanataka kuanza sasa. Hii ni idea ambayo labda tunawaambukiza.
Asante, nashukuru sana namshukuru Mungu pia kwa kutunisha tena leo. Lakini niseme tu kwamba ili swala sisi tunalifanya kwa vitendo.
Yeah.
Yaani mtu mwenye huo mtaji sisi tunamuongoza kwa vitendo.
Okay.
Hata hapa tulipoachana ile last week nilienda kuwafundisha vijana huko Mkongo kwenye kozi ambayo ilikuwa inaendeshwa na SUGECO kwa ushirikiano na Rubada.
Yeah. Okay.
Lakini tumewafundisha kwa vitendo. Tumekuta pale Rufiji hakuna nyuki. Hakuna nyuki ambao kwenye mizinga. Na tumewapelekea nyuki.
Mm.
Tumewapelekea mizinga. Alafu baadaye nikawafundisha jinsi ya kupata nyuki kutoka kwenye miembe, kwenye nini. Tukawakusanya pamoja. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza hivi, toka nikwache siku ile nimekusanya makundi kama 17.
Ah.
Na yale makundi 17 tayari yana thamani takriban 400,000 na kitu.
Yeah, okay.
Sababu kundi moja ni kama 30,000 sasa. Kwa hiyo kama kundi moja ni 30,000 na mimi nimekusanya 17, achana na nta na asali ambayo nilikuwa nazikuta wakati nayakamata yale makundi.
Okay, sasa.
Kwa hiyo sasa kwa kuanza, mtu anaweza kaanza na vifaa.
Mm. Mm.
Ukiwa na mavazi, ukiwa na mavazi pamoja na smoker ya kujikinga na nyuki.
Mavazi maalum ya kuzuia. Okay.
Alafu ukawa na smoker ambayo ndio kitoa moshi kile cha kuwalewesha nyuki ili uweze kufanya nao kazi kwa kirahisi zaidi.
Mm.
Sasa unaweza sasa ukatafuta nyuki walioko popote kwenye mazingira na kupata resources, kwa sababu ukiwa na asali utauza, ukiwa na nyuki utauza, ukiwa na
Mm. Okay, kwa hiyo mantiki yake kwamba unasaka nyuki kama tunawaona, yaani unatafuta popote pale.
yeah.
Juzi nilikuwa Bunju, kuna eneo moja bwana nikakutana na nyuki. Kwa hiyo ni kufanya research kwa sehemu yote ambayo kuna nyuki ukiwa na mantiki kwa. Sasa wanawapataje?
Na Watanzania wanajua, ukienda kwenye kijiji chochote, ukienda kwenye shule, ukienda kwenye dispensary, ukienda vyuo vikuu, ukienda maeneo ambayo kuna majengo mengi wanakoishi watu, ukiuliza tu wale watu kwamba nyuki mmewaona wapi, watakwambia tu kwamba nyuki wako sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani.
Mm. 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 Ah.
Kwa hiyo ni watu ndio watakupa taarifa.
Ah. Okay, kwa hiyo baada ya vijana labda kujiunga na kujaribu kutafuta mzinga, nyuki wanawapataje nyuki kama hao? Nyuki si mchezo unajua. Wanasema usichezee nyuki.
Hapana, unajua hizi ni story ambazo zinazungumzwa tu kwamba ndio maana tulipokuwa tunasoma tulikuwa tunaambiwa usipulize kile kichongeo cha penseli kwamba ni kweli kwamba kitaisha makali au la.
Yeah. Mm. Kitaisha makali.
Kwa hiyo sasa unakuta hiyo ilikuwa ni age of mysticism, tulishapita.
Ah, okay.
Sasa hivi tuna prove kisayansi kwamba je, nyuki ni hatari kweli?
Okay.
Nyuki sasa tunaona sio hatari, kwa sababu kama nyuki, kama asali ziko huku mtaani zimejaa na watu wanakula asali kila siku wanafurahi, sasa nyuki atakuwaje sasa mbaya?
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya hapo mantiki yake ni kwamba wanaenda na capture wale nyuki.
Ya wanao capture na ukishaweka kwenye mzinga kitaalam wanaendelea kukaa kule kuzalisha kwenye mzinga sasa.
Mzinga kama ambao tunaona hapo sasa hivi.
Ya mzinga kama huu, lakini huu mzinga ni top bar. Sasa mzinga huu ambao ni top bar sio lazima sana uwe huu hapa, lakini mzinga wa kibiashara sio kama huu top bar.
Mm. Mm.
Top bar huu kwa Tanzania tunauita improved beehive, yani mzinga ulioboreshwa kutoka kwenye ule wagogo.
Okay. Mm.
Lakini kuna mzinga ambao ni latest sasa hivi, ambaye ni mzinga ambao tunaisambaza sasa hivi nafikiri Tanzania nzima, inaitwa Singida Techno Hive.
Okay. Sawa. Sasa kimsingi kwa hao vijana ambao umeniambia mtaji mpaka kuanzia shilingi 300,000 unawafaa.
Hapo anaweza kaa na ni mzinga mmoja ama miwili ama ni mingapi?
Ya, kama nilivyosema, kwa kuanza sio lazima uwe na mzinga.
Oh.
Nyuki walipo sasa hivi kwenye hayo majengo, madari na nini na vitu vingine, tayari wana asali pale pale. Tayari nyuki wenyewe wanauzwa. Kama mimi nilivyosema sasa hivi, ambaye anataka kuanza kijana na anataka kuuza nyuki, aniletee mimi mwenyewe nitanunua.
Wewe mwenyewe unanunua nyuki?
Mimi mwenyewe nanunua nyuki. Hiyo moja.
Okay.
Lakini pia wakati anakamata yale makundi ya nyuki na mafunzo pia nitampa.
Ukamataji wake ni upi kwa kifupi sana?
Ya capturing. Capturing ni kwamba unakuta mnyama yuko porini. Sasa unataka kumdomesticate. Ukitaka kumleta nyumbani lazima mkamate. Kwa unaenda namna ya kucapture lazima uwe na vifaa, uwe umevaa na uwe na labda kama kitu kama ndoo ambayo imetobolewa tobolewa ili wapate hewa. And then ukishawaona sehemu unaoingiza kwenye ndoo tu, alafu unawafunika.
Kwa hiyo nyuki akishafunikwa eneo kama la kwenye ndoo, hakuna haja ya kumpa chakula wala nini, yeye pale anatengeneza asali.
Yeah. Hakuna haja ya kumpa chakula. Ile ni temporary, ile unamsafirisha kwa muda fulani. Kwa muda fulani, kwa mfano ndani ya masaa 12 anaweza akawa yuko salama. Wala hamna tatizo.
Oh.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya pale ndo wanakwenda wana move katika.
Kwenye mzinga sasa. Unamuingiza kwenye mzinga, lakini unachukua asali, unachukua na kama kuna asali, kuna pollen, kuna nini, unakusanya. Ukikusanya unamwekea labda yeye mwenyewe kidogo cha kuanzia. Alafu hii asali unaichakata sasa, unapata asali ya kuuza sasa nyingine.
Inachukua muda gani mpaka mtu kujaribu kujikuta amepata moja kwa moja mavuno ya asali?
Mavuno kwa sisi kwa mzinga wetu ni baada ya siku 40.
Oh.
Baada ya siku 40. Maana
Ni baada ya siku 40.
baada ya siku 40 kwa sababu
Kwa hiyo vijana wote ambao wanakuwa wako kwenye nani wanajipigia mahesabu kama wanavyoelezwa, mchicha ni siku 28.
yeah.
Kwa hiyo nyuki ni siku 40, unajikuta umesha.
Mzinga ukishapata nyuki unasubiri siku 40.
Okay.
Lakini inategemeana na kundi, linatakiwa liwe na nyuki kuanzia 15,000 mpaka 40,000. Kwa sababu ule nyuki wakiwa wengi ndivyo wanavyokusanya zaidi. Na nyuki wakiwa kidogo ndivyo wanavyochelewa zaidi. Sasa kitaalamu sisi tumeshapiga kabisa kwamba frame moja wanajenga lile sega kwenye frame moja lile wanatumia siku 3 na anaweka asali kwa siku 2. Kwa hiyo ina maana siku 5 kwa frame moja. Na frame hizo sisi tunazo 9. Kwa hiyo ni frame 40 na ni siku 45 kwa mwezi, ina maana utakuwa umeshajaza ule mzinga.
E bwana, shukrani sana kama upo Kilimanjaro, maeneo ya Same, hapo ukiwa katika pande mbalimbali za Bendera, Kihurio, Ndungu, maeneo ya Gonja, Vuje na Mchelele, kama unatupata. Asante sana. Muda mchache ujao kuna mengi sana ambayo yataendelea, usitoke. E bwana, big up za kutosha sana kama upo Arusha, maeneo ya wilaya ya Longido, hapo katika maeneo ya Mundarara na Engarinaibo. Ama majina ukiyataja lazima ung'oe meno ya mbele. Lakini big up sana kwa wale wote ambao mpo maeneo mbalimbali ya Arusha ikiwemo Ngulelo, ikiwemo hapo Banana. Moja kwa moja unafuatilia Hot Mix ya EATV. Katika ukurasa wetu wa Facebook nimekuuliza namna ambavyo una swali lolote kuhusiana na biashara hii ya nyuki kama unaweza ukaianzisha. Namuona hapa Jerry Lawrence, huyu anasema anatokea Bukoba. Swali langu, kila chenye faida kikosi changamoto. Je, nitawezaje kuwazuia au kuwadhibiti wanyama wanaochukua asali waitwao nyegere? Huyu ni komba mla asali. Mimi mwenyewe nafahamu, maana imekuwa ni tatizo na shughuli za kuzalisha asali. Asante sana, hiyo swali utakuja kulijibu. Hem, twende chini, kuna mtu alilia katiba mpya. Asante sana. Tutaiga wenzetu wa Kenya baadaye baadaye. Shuka shuka chini hapo kidogo. Namuona Sangwe HP wa Arusha anasema vipi kuhusu uvunaji wake na njia gani zinazotumika ili nyuki wasinidhuru? Alishawahi kujibu lazima uwe na zile nguo. Mimi naweza nikakujibu lazima uwe na nguo jamani, na ile bomba la moshi, la sivyo utakula manundu ya kutosha. Baraka Muna, naangalia afu usisahau kuuliza walio sehemu za pwani kusini wanaweza kufuga. Hilo swali pia atakuja kujibu, maana kuna mikoa ya kufuga nyuki hasa kanda ya kati. Yasin Yusuf, je, natakiwa kusubiri muda gani nivune asali nyuki itakapoingia kwenye mzinga? Ni siku 40, ushajibiwa. Kutoka Tabora, mkali wa Sound Media Team Hussein Nasoro Wanzega anasema tuko tayari. Sawa sawa, anapenda kujua eneo gani na muda gani nafaa kuvuna. Huyo anaitwa Diana Chacha. Mrisho Rajabu, nina asali nyingi za kumwaga, sijui nipeleke wapi, na naomba mjibu huyu mtu. Nimekuwa nikikutana na watu wenye asali nyingi sana za kumwaga, na huenda huu ni ukweli.
Yeah. Yeah.
Mantiki yake watu wanaweza wakafikiria hili soko halina soko, hii project haina soko.
Sawa. Sawa.
Tuanze na huyu kwanza.
Sawa. Asante sana kwa swali zuri na kutoka nafikiri Tabora.
Yap.
Ya asali unaweza ukawa unayo nyingi kweli, lakini ni ina kiwango gani? Na watu wanazo ya mbichi sawa, lakini huwezi yeye kwa utaalamu alionao hawezi kujua kwa haraka kwamba hii asali ni nzuri au la.
Mbichi anayo mbichi, kwa mfano
Je, inafaa kwa soko gani? Kwa mfano, nikupe tu mfano. Tunataka kupeleka asali Germany. Germany wanakuambia kwamba asali isizidi maji 17%. Na ndio maji, kiasi cha maji tu kwenye asali kisizidi,
maji yaliyoko ndani ya asali ama maji
yaliyoko ndani ya asali yasizidi 17%.
okay.
Lakini European Union wote wanakuambia isizidi 18.5. Lakini pia ukienda Emirates wanakuambia kwamba isizidi 19.5. Ukienda America wanasema 17, lakini wanakubali pia plus 1 or minus 1.
Yaani hapo unaniambia maji ambayo huenda ni nyuki mwenyewe anayaleta, sio mrinaji, sio ule mvunaji.
Ya ndo maji ya sio, ngoja niseme moja kwa moja kwamba asali kawaida inavyotengenezwa na nyuki inakuwa na maji ndani yake, na yale maji yametokana na release ya reaction.
Ah.
Yani wakati reaction zinafanyika kutengeneza asali ilikuwa ilitokea na release ya maji.
Okay.
Lakini yale maji sio sawa na haya. Unajua maji ambayo sisi tunatumia sio maji rasmi, ni maji yenye ni solution ya maji. Kwa sababu ndani kule unaambiwa kuna calcium, kuna sodium, kuna nini, si ndio hivyo? Kwa ni solution za maji.
Bwana
Kwa sasa maji ambayo yako kwenye asali ni pure water. Sio rahisi sana kumkuta binadamu ameyahold. Kwa hiyo inatokana na reaction. Ndio maana ukiongeza tu maji kidogo ya haya ya kawaida ambayo sio maji, ni solution. Ukiongeza hii solution, ina maana tayari umeshaiharibu ile asali kwenye uasili wake. Ina maana inaweza ikaoza wakati wote. Lakini asali kama asali haiozi kikawaida.
umeichakachua. Ah.
Last year nilikuwa
Kwa hiyo kwa swali la huyu kuto kuuza na anadai na asali nyingi, kwa kweli kuna swala la viwango.
ya kiwango. Kwanza kiwango cha mimi nashukuru kwa kuonyesha concern yake, kwa sababu huenda asali yake ni nzuri kweli. Na maandalizi anayo, kwa sababu maandalizi yanayotakiwa kwenye kuipata asali ambayo ni nzuri ni kwamba unapokuwa unavuna unachagua yale masega yaliyoiva tu. Yale masega yaliyoiva ndio unayakusanya pamoja, unayakachakata pamoja. Kwa njia yoyote ile asali itatoka nzuri from there, kwa sababu nyuki ni mafundi. Nyuki ni mafundi sana.
Okay.
Ila binadamu anapoanza kuhendo, mara anachukua hili la watoto, hili la pollen, hili la nini, anachanganya pamoja, asali inatoka na harufu tofauti kabisa na ile ambayo iko kwenye masega na vitu mbalimbali. Kwa mimi labda ni mjibu moja kwa moja. Atasema tu ni wapi yupo huyo mtu, alafu mimi nitamuelekeza. Kuna vijana pale Singida wana vifaa, wana maabara ya kupima asali, lakini kuna vifaa vingine vidogo vidogo tu ambavyo vinapatikana nafikiri Tanzania nzima, ambavyo wewe mwenyewe ukiwa nacho kile kifaa unaweza kuanza kupima kiasi cha maji. Na kiukweli kiasi cha maji kina indication kubwa sana kwenye ubora wa asali. Kwa sababu yani mimi nikikuta imeshafika kwa mfano 19, najua kabisa hii itaoza sio muda mrefu.
Sasa ili Wajerumani wapokee asali sio na maji, wa Brazil na kadhalika, na umeshavuna asali lako mimaji ya kufa mtu, unafanya nini?
Yeah, mimi nafikiri wale wamesha specify wanataka asali ya aina gani. Mtanzania yeyote mwenye asali ya aina hiyo, yani atauza tu popote.
Utauza tu.
Atauza kwa sababu sasa hivi asali, soko la asali katika uso wa dunia ni kubwa mara tatu ya uzalishaji uliopo sasa. Ina maana ni watu wengi sana wanakaa kwa siku hawali asali kwa sababu haipatikani. Alafu kitu kingine ni matangazo pia. Huyu mtu ambaye ana asali aseme kwenye media, kwenye nini kwamba asali zipo tayari. Lakini asije kawa anatangaza asali kumbe ikiwa ina maji tayari. Lakini hata kama ina maji wanaitumia huko, unaweza kaiuza locally. Kwa mfano hapa Manyara Wana soko kubwa sana, wanatengenezea pombe za kienyeji zile.
Na mix ya asali.
Ya, wanatengeneza asali na wao wanatumia kwenye matukio mbalimbali, kwa mfano ya misiba nini nini.
Itakuwa tamu kinoma hiyo.
Wanatumia sana, wanatumia kwa mfano wakipata tatizo wanaweza wakala mpaka siku 40 wakiwa wanatumia tu asali.
Okay.
Kwa hiyo ina maana yeye asikae tu sehemu moja anasema hamna soko. Soko ni kubwa sana. Yaani kwa mtu yote huwezi kumkuta ana asali amekaa nayo ndani sasa hivi hana soko, isipokuwa labda anasubiri bei ipande. Hata yeye mwenyewe labda anasubiri bei ipande, lakini asali kama asali watu wanaitafuta sana.
Sawa.
Yeah.
Sasa tufanye kitu kinaitwa highlights.
Yeah.
Turudie. Tumia dakika moja. Sema namna vijana wenye kikundi wanavyoweza kuanza mpaka mwisho wakapiga faida. Dakika moja. Yaani wakuelewe sasa specifically.
Sawa. Actually wao waliojiunga pamoja waangalie wao wenyewe katika eneo lao wamekwama wapi.
Okay.
Hilo ndio jambo la msingi. Je, wana fedha hawana eneo? Wana eneo hawana fedha? Wana mizinga hawana nini? Hizo fedha wanataka kununulia nini? Hicho kitu wanachotaka kununulia pengine watu wengine ndo wanatoa sasa hivi hivyo vitu. Hawatoi fedha lakini hawatoi hivyo vitu. Kwa hiyo wao watembelee pia mashirika ya UN, ya Umoja wa Mataifa.
Umoja wa Mataifa.
Mashirika ya UN yako takriban 27 yanafanya kazi na nchi ya Tanzania sasa hivi. Yale yote yanataka kusapoti pua, yanataka kusapoti watu waliokwama katika maeneo mbalimbali, kacha, kilimo, kazi. Yapo mashirika yote ya aina hiyo. Wanaweza wakaona kwamba yana fursa zipi. Yapo mashirika mengine kama World Vision nini, yapo mengi ambayo yale mashirika kazi yao ni kuimprove livelihood za watu.
Sawa sawa.
Nchi zilizoendelea kazi yao zimeshatoa hela, zimeshajikusanya, zimeshatoa hela, umesikia, na wanatangaza kila wiki karibia tunapokea fedha kutoka nchi zilizoendelea. Kwa sababu zenyewe ili ziwe nchi zilizoendelea lazima zisapoti nchi ambazo hazijaendelea. Na watu wenyewe wanaosaidiwa ndio hawa. Na viongozi wetu tunakuta kama sekta ya nyuki tayari imewekewa priority, kipaumbele kwamba watu wawekeze zaidi kwenye hiki. Wanafahamu mawaziri, wanafahamu wabunge, wanafahamu watu mbalimbali kwamba sekta ya nyuki kiukweli sasa hivi nalipa na nitakuwa iwekewe Kwa hiyo wananchi wenyewe tu wanapochagua miradi na au waliojiunga tayari, kama wanajiuliza kwamba tufanye sekta gani, mimi nawashauri sekta ambayo wanaweza kaanza nayo ni nyuki.
Kipaumbele. Sawa sawa. Nyuki. Kilo moja 10,000.
10,000. Mchicha kilo moja?
Kilo moja mchicha. Kama buku hivi.
Sawa.
Kilo moja mchicha?
Kilo moja ni kama 500 tu.
Si mchezo. Kwa hiyo hakuna kitu kinacho.
Kwa hiyo unaweza kucompare. Alizeti ni shilingi 700, mahindi ni shilingi 500. Kwa hiyo zina range, kilo za vitu vingi sana zina range hapo katikati, lakini hazifiki 10,000.
Sawa sawa.
Yeah.
Hivi Kiemi, unajua maana ya honeymoon?
Yeah, nafahamu vizuri.
Ni nini tafsiri yake?
Honeymoon tafsiri yake ni fungati.
Yaani Kiswahili cha honeymoon.
Yeah, honey ukisplit honeymoon ina maana mtu hawezi kwenda honeymoon asipokuwa na asali.
Sawa sawa.
Kama una asali unaenda honeymoon, ni bora mrudie njiani.
Nitaka nijue nyuki wana faida nyingi sana. Asante sana Kiemi kwa kuja. Bwana, sasa kwa kutazama Hotmix ya EATV. Mimi ni Samson Charles. Tuonane tena siku ya kesho.